Na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtazamaji wa TRC Reli TV, moja kwa moja kutoka Isaka wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Karibu tena katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, tukiangazia mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, na kama ambavyo unafahamu tunazungumza kuhusiana na kampeni ya uelewa kwa jamii kuhusiana na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha tano cha Mwanza mpaka Isaka. Tayari tuko Isaka na kampeni itakwenda kuanza hapa muda si mrefu. Kama nilivyokuambia, tutakuletea yote yale yanayohusiana na kampeni hii kwa kipande chote kama ambavyo tumekufahamisha katika maeneo hayo mengine. Tuko hapa Isaka na tutakuletea yale ambayo yanajiri hapa. Karibu.
Makaburi. Wanavyopita wathamini wakikuta eneo ambako mradi unapita kuna makaburi, huwa tunalazimika kuhamisha. Kwa hiyo wakati wathamini watachukua taarifa za makaburi husika. Baada ya hapo huwa wanafuatia zoezi la kuhamisha kabla ya malipo, kwa sababu wakati mwingine huwa hazionekani zile alama kwa juu. Unaweza mkadhani kuna eneo kwa alama labda inaonekana kwamba kuna mili labda 20 au 30, lakini mkaja kufukua mnakutana hata 60 au 100. Kwa hiyo huwa kuna zoezi la kuhamisha kwanza. Gharama ya kuhamisha makaburi ni ya serikali, na tunahamisha kwenda kwenye eneo la makaburi ambayo tutaonyeshwa na serikali ya kijiji. Hatuhamishi kwenda kwenye eneo binafsi jingine au shamba au eneo la jirani kwamba kuna eneo leno la familia au la ukoo ambalo huwa mnazika huko. Hatutahamisha kupeleka huko. Mwenye mamlaka ya kutoa hiyo ruhusa ni waziri wa ardhi peke yake. Kwa maana hiyo, kama wewe unahitaji kuhamishia kule, sisi tutahamisha, tutapeleka kwenye eneo la makaburi ambao tutaonyeshwa na serikali. Wewe utafanya taratibu za kuomba ruhusa kwa waziri wa ardhi. Ukishapata utahamisha kutoka pale, utapeleka kule ambako unakotaka kupeleka.
Tunajua kwamba huu mradi ukiwa unatekelezwa na mradi wa kimkakati mkubwa kama huu unasababisha ongezeko la watu katika maeneo husika, kama hii senta na maeneo mengine pia kuna watu wataongezeka. Kila mtu anakuja na taratibu zake na tamaduni zake alizozoea. Tunatambua kuna kamati za mazingira, kamati za mazingira na viongozi wetu tulionao, viongozi wa vijiji, tuhakikishe tunaendeleza taratibu kampeni za usimamizi wa rasilimali zetu na mazingira yote kwa ujumla. Tuzuie ukataji wa mikaa, kuni na shughuli zingine pia ambazo zinaweza kuweza kuathiri mazingira yetu.
Tunaomba jamii ilinde mali za mradi, tusihujumu kwa namna yoyote ile. Kuhujumu ni pamoja na kufanya wizi. Wizi unaweza ukawa unafanyika aidha umehusika moja kwa moja au ukaruhusu wizi kufanyika. Hii ni mali yetu, mali ya taifa na ni faida kwetu sote. Kwa hiyo tunaomba tushiriki.
Kwa niaba ya watu wa Isaka, kwa kweli tumeupokea vizuri. Tumeupokea vizuri na tunashukuru kwa sababu watu walikuwa wamekaa wanaungojea na ni fursa. Kwa hiyo tumeupokea vizuri sana na tutatoa ushirikiano kwa kiasi kikubwa sana, na wananchi wako tayari kwa kila jambo. Haya ni maendeleo na ni fursa kwao, na kata yetu ya Isaka tuna imani itabadilika sana sana. Kwa hiyo tuko tayari, tumeupokea kwa mikono miwili, tunaishukuru sana serikali kwa kila jambo. Zoezi kama hili linasaidia kutoa elimu. Kwa kweli tunawashukuru sana kutangulia in advance kwa ajili ya kutoa elimu. Watu, kila mtu unajua kwenye jambo kama hili kubwa, mradi mkubwa kama huu, kila mtu anafikiria anachofikiria yeye. Lakini kwa kweli baada ya kuja kutoa elimu, sasa kila mtu ameshaelewa ni elimu ni nzuri sana. Watu walikuwa wanazungumza kwa mfano compensation. Watu walikuwa wanazungumza kuhusu compensation na kufidia. Walikuwa wana wasiwasi, lakini wameelewa na imani kila mtu atafurahia mradi upite kwake, kwa sababu ukiangalia ni fursa. Kwanza wanakulipa nyumba, wanakulipa eneo, wanakulipa miaka mitatu kodi ya nyumba, hela ya usumbufu, lakini bado ya kusafirisha mizigo na wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni hela nyingi, yani mtu aandae tu kapu la kubeba pesa.
Na mtazamaji, nimerejea tena na tunaendelea kutokea hapo. Mara baada ya kumsikiliza Mheshimiwa Diwani, sasa tunakwenda kuwasikiliza wananchi wenyewe ambao ndio walengwa hasa wa uwekezaji huu mkubwa wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Shilingi trilioni 3.0617 zikiwekezwa kuhakikisha kwamba matokeo yanawagusa Watanzania. Wanaisaka wanazungumza hapa namna ambavyo wameupokea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha 5 cha Mwanza mpaka Isaka, na kampeni hii ya uelewa kuhusiana na mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR.
Kwa hiki mlichokifanya hapa kina maana kubwa sana. Tumeona mambo mengi yanayofanyika katika maeneo haya. Wanapokuja watangulizi kama hawa wanatoa taarifa kwa wananchi, wanakuwa wanaelewa ni kipi kinachokuwa kinafanyika. Kwa maana mradi unapokuwa unafanyika alafu akatokea mtu labda hataki maendeleo yale, ina maana tayari serikali inakuwa imeshatoa taarifa, kuliko swala linakuja kufanyika, kitu kinakuja alafu watu wanakuwa hawana taarifa aina yoyote. Lakini kwa hili mlilofanya juu ya ujenzi wa reli ya SGR, kwa sisi watu wa Isaka na Tanzania kwa ujumla lina maana kubwa sana. Na mradi huu tunautarajia kwa matumaini makubwa. Sisi watu wa Isaka na maeneo mengine ya jirani, mradi huu tumeupokea kwa mikono miwili kama ulivyosikia wananchi hapo wameongea.
Wamekuja maafisa wa reli kututembelea, tumefurahi, tumewapokea na tumewasikiliza, wametuelimisha. Tunaupokea mradi. Kina mama watanufaika. Kwa mfano, wakipata ajira vijana wetu katika kaya, akipata ajira awe mwanamke awe mvulana, mzazi atanufaika.
Kwa kweli tumenufaika na tumefurahi sana ujio wa wageni wetu, mkutano huu tumefurahia sana kwa sababu tulikuwa tunasikia tu, tunasikia sikia tu, lakini leo wametufumbua, tumefurahia sana. Na vile vile alivyosema mama yangu, kwa kweli wamama tupewe kipaumbele kupata kazi, ajira. Kwa kweli tutafurahia sana sana, na naomba huu mradi uje mapema ili watu wajue, huyu tathmini atathmini mapema, watu wenye maeneo yao waweze kujua kama kuendelea kujenga, endelee kujenga.
Kwa kweli nashukuru kwa ujio wenu, kwa ujio wa hii mpango wa reli SGR. Kwanza naishukuru serikali kwa kutukumbuka sisi wananchi wake jinsi tunavyohangaika. Hili pia naona kama ni changamoto ambayo itatusaidia sisi watu wenye vipato vya hali ya chini, unaona, kujikwamua katika maendeleo ili kusudi tulisukume gurudumu la maendeleo la nchi yetu, unaona. Pia naomba tuwe na ushirikiano. Cha kwanza naomba tuonyeshe ushirikiano katika hii kazi ya utekelezaji wa ujenzi wa reli yetu.
Yaani nani, mfano usafiri utakuwa mzuri, watu huenda wanasafiri siku 2 au siku 3 wako njiani. Kwa nafsi yangu mimi nimefurahi sana, itakuwa au masaa 8 umefika sehemu.
Ajira kwa vijana, wazee, hata mimi nitakuja kuomba ajira kwenye reli hiyo, nitakuja kuomba ajira. Siwezi kukosa kazi ndogo ndogo kama ya kwangu mimi. Kwa hiyo hicho tu peke yake kwanza ni fursa kubwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ajira kwa vijana. Kwa kweli vijana kama hivyo sasa hivi kijijini wanakuwa wanakaa tu kiangazi kama hiki, wanakaa hawana kazi yoyote. Sasa waelewe kabisa kwamba kuna kazi sasa inakuja kwa ajili yao.
Kitu kilichokuwa kinanitatiza, kwa mfano nitapitiwa nani hii njia ya reli, endapo kama nitapitiwa, kwa mfano hata kama ni mimi kwenye nyumba yangu, nilikuwa nafikiria hakuna malipo, lakini sasa hivi nilivyosikia kuna malipo. Hicho ndio kilikuwa kinanitia ugumu.
Na mara baada ya kwa mfano ukapitiwa na mradi, unadhani fidia ile na fedha zile zitawasaidia namna gani nyie?
Hizo fidia zitatusaidia, kwa mfano kama nitapitiwa, ina maana nitatafuta eneo jingine, nitaenda sehemu nyingine kujenga.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, ni kushukuru sana kwa kuongozana nasi katika maeneo yote hayo tuliyopita kukuletea kampeni za uelewa kuhusiana na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kwa kipande cha 5 cha Mwanza mpaka Isaka. Tukiwa hapa Isaka ambapo ndio kituo cha mwisho tukitamatisha zile kilomita 341 kutokea Mwanza. Hapa Isaka, mtazamaji, kutashuhudiwa uwekezaji mkubwa kupitia mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ambapo kutajumuisha kituo kikubwa cha mizigo pamoja na bandari kavu. Lakini kutokea hapa Isaka ndiko ambako katika zile awamu zingine kutakuwa na matoleo ya kuelekea nchi kama vile Rwanda pamoja na Burundi mpaka huko kuelekea Kongo. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni ya Agustino Bulegea. Tumemaliza hapa Isaka, ikiwa inamaanisha kwamba kuhitimisha kampeni hii kwa awamu hii kwa hapa Shinyanga. Lakini hatujamaliza, tutarejea tena Mwanza Nyamagana, tukutane pale, tutakwenda kuzungumza na wananchi kuhusiana na mambo kadha wa kadha kuhusiana na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha 5 cha Mwanza mpaka Isaka. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Kwa heri kwa sasa.